Mheshimiwa Venant Daudi Protas atafuatiwa na Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia hotuba ya bajeti ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza nianze kabisa kwa kuunga mkono hoja, hotuba nzuri ambayo imewasilishwa na waziri wetu mkuu, ambayo imetupa matumaini kwa kipindi kilichopita utekelezaji wake na kipindi ambacho tunachokwenda cha bajeti cha mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizi, tunafahamu serikali iliyoko inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani yetu imejipambanua vizuri sana. Ilani ya 2020 mpaka 2025 yenye ukurasa 303 kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo langu la Igalula, serikali kupitia hotuba ya Waziri Mkuu imewasilisha ni jinsi gani imejali katika sekta ya afya, na katika hotuba yake imesema kwa kipindi kilichopita wameweza kujenga zahanati zaidi ya 1100 na kidogo, lakini vile vile wameweza kujenga vituo vya afya zaidi ya 400 katika nchi nzima ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, katika jimbo langu la Igalula, jimbo lenye wakazi zaidi ya 300,000, waliopiga kura waliojiandikisha mwaka 2020 walikuwa zaidi ya 100,000 na kidogo. Lakini jimbo langu lina zahanati 17 tu ambazo zinatoa huduma kwa wananchi zaidi ya 300,000. Ukigawa uwiano wa zahanati hizo ni zaidi ya kila zahanati inaenda kuhudumia zaidi ya watu 20,000, ambayo kwa kuzingatia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kufikia na kufikisha huduma bora kwa wananchi wetu si sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Igalula ni waungwana sana. Wamekuwa wakiibua miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya zahanati na shule, na wamekuwa wakijitolea sana kwa kuwa wao ndio wanaona ndio vipaumbele vyao. Na mimi nilipochaguliwa na wananchi wa jimbo la Igalula nimefanya ziara katika vijiji takriban 30 kati ya 58 kuangalia nini mahitaji yao, na kila nilipokwenda wanahitaji shule na zahanati. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia hotuba ya waziri wetu mkuu ambaye amewasilisha katika bunge hili, niiombe serikali. Juzi wakati tunachangia mpango wakati wa majumuisho, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema mwaka huu atajielekeza katika kutatua na kuweka vifaa tiba katika vituo vyetu vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, hilo ni jambo jema zaidi, lakini niwakumbushe kuna maboma mengi ambayo yameibuliwa na wananchi wanahitaji yamalizike. Tukisema twende tukupeleke kwenye vifaa tiba kwenye kituo cha afya kimoja katika jimbo la Igalula, tusaidie wana Igalula. Leo hii aliyekuwa waziri wa ofisi ya Rais Jafo alikuja katika kata ya Igalula, aliwakuta wananchi wamechangia kwa nguvu zao wodi ya mama na mtoto. Akavutiwa na uwekezaji ule na juhudi zile, aliweza kutupatia fedha na sasa tumejenga kituo cha afya kilichoko katika kata ya Igalula. Niwaambie, kituo cha afya kimekamilika tangu mwaka 2019 mpaka leo hakijaanza kazi. Sasa lengo la serikali ni kuongeza huduma kwa wananchi na sio kuua huduma kwa wananchi. Wameweka vigezo, kulikuwa kuna zahanati jirani, wanasema tuhamishe vifaa tupeleke kwenye kituo cha afya. Sijajua Hayo maelekezo yanatoka huku juu au wenyewe maamuzi yao. Lengo la kuongeza vifaa vitoa huduma ni lengo la kuwasaidia wananchi. Haiwezekani palikuwa na zahanati na tunasema tuna zahanati 1000 na ushee pamoja na ile zahanati, alafu unakwenda kuiua unasema vile vifaa tuhamishie kwenye vituo vya afya. Hata ukiangalia mwongozo wa afya, vifaa vya kwenye zahanati na kituo cha afya ni vitu viwili tofauti. Mimi niiombe serikali kupitia kituo chetu cha afya katika kata ya Igalula tupate vifaa tiba na ile zahanati iendelee kuwepo na wananchi waendelee kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna maboma ambayo serikali imeomba tuwasilishe kupitia halmashauri zetu. Niombe yale maboma yote ambayo yako katika hatua ya umaliziaji na ni nguvu ya wananchi. Wananchi wengine baadhi ya kata na vijiji wamejenga zaidi ya miaka 6, mingine miaka 4, 5, wakiwa wanapita pale wanaangalia nguvu zao zimepotea. Basi serikali kupitia bajeti hii iweze kuweka fedha ya kwenda kumalizia yale maboma, ikiwemo maboma ya zahanati na shule. Hivi hivi niombe serikali iweze kutusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la miundombinu. Juzi wakati wanachangia hapa wabunge wenzangu, kuna mbunge mmoja alisema yeye katika mkoa wa Dar es Salaam hahitaji kilimo kwa sababu hana eneo la kulima. Alisema anahitaji barabara ili aweze wananchi wake waende kutafuta kipato, warudi nyumbani wakiwa salama. Lakini mimi Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wangu wanahitaji miundombinu ya barabara. Barabara zetu za vijijini tofauti na za Dar es Salaam. Barabara zetu za vijijini wanahitaji ni kiwango cha changalawe ili ziweze kupitika muda wote. Mheshimiwa Naibu Spika, tukija kwenye masuala ya sekta nitachangia zaidi kutokana na muda, niseme tu itoshe. Ninaunga mkono hoja hotuba ya Waziri Mkuu.
Asante sana.
Asante sana.